Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Kwa mara ya pili tena twarejelea usihuzunike. Ni jambo gani lile ambalo nawakumbusha tena tuliloliwacha katika kipindi kilichopita? Ukilipata bila shaka daima uko furahani we, ukilikosa ushaangamia. Si jambo lingine isipokuwa ni ilmu. Man arada dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al akhirah fa alayhi bil ilm. Anayetaka dunia basi awe na ilmu, anayetaka akhira basi awe na ilmu. Na mwenye kuitaka dunia na akhira lazima awe na ilmu. Fal ilm yarfa baitan la imada la, ilmu huinua nyumba ambayo haina nguzo, haina msingi wowote. Wal jahl yahdimu baita al-izzi wa sharaf, kinyume cha ilmu jahal na ujinga huivunja nyumba yenye sharaf, nyumba yenye utukufu. Ilmu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka sisi tuongeze kitu chengine, tutake ziada kitu chengine isipokuwa na ilmu. Asema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Waqul rabbi zidni ilma. Kama ni ziada mtu aitaka, basi asitake ziada jambo lingine isipokuwa ziada iwe ni ya ilmu peke yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ya kwamba hawatakuwa sawa wanaojua na wasiojua. Sema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Je, watakuwa sawa wanaojua na wasiojua? Hawezi kuwa sawa, kwa sababu wenye kujua, watu wasomi, watu wenye ilmu, hum warathatul anbiya, wao ndio warithi wa mitume. Ni kitu gani wanakirithi kutoka kwa mitume? Sallallahu rahma na amani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziwe juu yao wote. Hawarithi mali, mitume hawarithi mali wala dinar wala dirham, bali warithiwa ilmu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ni yule atakayewaheshimu na kuwatukuza na kuwakarimu hawa maulama, hawa wenye ilmu, basi ashamtukuza na kumkirimu na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kinyume chake, atakayewateza na kuwadhalilisha wenye ilmu, vile vile ashakuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Vile vile katika manfaa na faida zinazopatikana katika ilmu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kuwa watu wanaomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watu wenye kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watu wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko watu wote ni watu wenye ilmu, ahlul ilm. Asema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumjua Mwenyezi Mungu kihakika kuliko watu wote ni ulama, ni watu wenye ilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kuwa jambo lolote kabla hujazungumza, kabla hujasema, kabla hujafikisha, jambo la kwanza lazima uwe na ilmu. Fa'lamu annahu la ilaha illa, mwanzo jua kuwa hakuna mwingine anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah. Fa'lam, kwanza uwe na ilmu kabla alqawli wal amali, kabla hujafanya jambo lolote na kabla hujatenda jambo lolote, hujasema jambo lolote, lazima uwe na ilmu na uwe na maarifa, ujue utakalolisema ni jambo na hakika nalo, na utakalolifanya uwe na maarifa na hakika nalo. Sio uwe ni mtu mwenye kusali hujui unalosema ni nini, hujui unalolifanya ni nini. Watazamaji wetu, vile vile katika manfaa na faida zinazopatikana katika ilmu ni sababu ya mtu kuingia peponi. Asema nini Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Allahu akbar. Mtu yoyote yule ambaye ataifuata njia kuitafuta ilmu, ilmu nafi, ilmu ya dini, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia rahisi na atamfanyia wepesi njia yeye paka kufika peponi. Nani asiyetaka pepo? Pepo imejaa starehe za kudumu zisizoisha. Peponi watu wote watakuwa ni vijana, hakuna kuwa wazee. Angalia, hababa mmoja amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye niombee Mungu na mimi niwe peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia peponi hakuingii watu ajuza. Akasikitika sana. Yani akaona mimi sitaingia peponi, kumbe ilikuwa ni mzaha, lakini mzaha wa kweli. Baadaye akamuita akamwambia, simaanishe kuwa hutaingia peponi, ila watu watakaoingia peponi wote watakuwa vijana. Peponi watu watakuwa ni wenye kuneemeka, hawataishiwa. Peponi watu watakuwa vijana, hawazeeki milele. Peponi watu watakuwa na afya zao, hawatagonjeka milele na milele.
Faman salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Mwenye kuitafuta ilmu, kuitafuta njia ya kuitafuta ilmu, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi njia ya yeye kuingia peponi. Vile vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijilinda na ilmu ambayo haina manufaa, na mimi na wewe na mwingine tutatakikana tujilinde na tuitafute ilmu yenye manufaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake alikuwa akiyasema akijilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa min kalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min da'watin la yustajaba laha. Allahu akbar, maneno mazuri. Najilinda kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na ilmu isiyokuwa na manfaa, kutokamana na moyo usiokuwa na uchamungu, usiomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokamana na nafsi ambayo kwamba haitosheki, na kutokamana vile vile na maombi ambayo hayajibiwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo ambayo kwamba yatamsaidia mwanadamu anapoondoka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapomuita kwenda mbele za haki wakati wowote, kuna mambo ambayo yataweza kumsaidia, yatakaweza kumnufaisha. Ni mambo gani ambayo kwamba huyu Muislamu na huyu mja wakati wote atakapoondoka kwenda mbele za haki yataweza kumsaidia? Katika hayo mambo ni mambo saba. Jambo la kwanza, masjidun banahu, ni msikiti aliujenga katika uhai wake. Malipo ya mtu mwenye kujenga msikiti ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjengea nyumba peponi. Jambo la pili, bi'run hafarahu, kisima alikichimba watu wakafaidika na maji. Sadaka bora ni kunywesha watu maji. Maji ndiyo hai. Jambo la tatu ni ilmun ya dini aliyoisoma kisha akainufaisha, akafaidisha na wengine, akaifikisha. Adalu ala khairin kafailihi, mtu kujulisha jambo la khairi ni kama aliyolifanya. Mtu atakayesomesha watu ilmu ya dini yenye manufaa, wale watu wakayafanya, amesomesha watu 100 au 300, watu 300 wote wakayafanya, basi ana thawabu za watu 300. Allahu akbar! Sawa yuko hai, sawa amekufa, thawabu zinaendelea ila qiyami saa. Jambo la nne ni mtoto mwema ambaye alimwacha, alimpatia malezi mazuri ya Kiislamu na maadili mema. Lengo lake ni kumwombea dua tu, wakati atakapokufa yeye itakuwa maneno yake si mwingine, Rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Mzazi yule atainuliwa daraja na kuingizwa peponi. Kumbe ni zile dua nyingi ambazo mwanawe mwema alikuwa akimwombea. Vile vile katika jambo lingine ambalo mtu akilifanya mwenyewe katika maisha yake, mashafun warathahu, ni msahafu aliorithisha, ama kitabu chenye ilmu yenye manufaa kizuri akakirithisha watu wakafaidika nacho, ama yoyote yenye kusimama sehemu hii, ni CD, ni kaseti, ni mashaf, ni kitabu, watu wakafaidika kwa kila namna na kwa kila maana kufaidika. Jambo lingine ni sadaka aliitoa katika uhai wake na maisha yake, basi itamfikia. Ni sadaka kwa taka jengo la msikiti katabaruk, kwa takikana hospitali ya kuwasaidia wanyonge, jengo lijengwe katabaruk, kwa takikana kusaidiwa mayatima katabaruk. Vile vile haijapotea kuondoka na kwenda kwake mbele za haki, vile vile itakuwa ni yenye kumfikia. Wapenda watazamaji, katika manfaa na katika faida zenye kupatikana katika ilmu, hasatan hii ilmu ya dini, ni kuwa yule ambaye atakuwa na ilmu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa furaha. Atakaye kuwa na ilmu bila shaka yufurahani. Kinyume chake asiyekuwa na ilmu yumo hasarani. Asema nini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, arhamu ummati, mwenye huruma katika umma wangu ni Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Wa ashadduha fi dini llahi Umar ibn al-Khattab, na yule mwenye tashdid ambaye ameshikilia dini kisawasawa, haki ya kushikamana nayo na Umar ibn Khattab. Umar ibn Khattab akimbiwa mpaka na shaitani. Allahu akbar, huyu si mwenzetu huyu. Amogopa alivyokuwa na msimamo wa dini kisawasawa. Wa ashadduha wa asdaquha hayaan Uthman, na mwenye haya nyingi sana ni Uthman. Wal haya'u min al-iman. Wa alamuha bil halali wal haram Muadh ibn Jabal, na mjuzi mwenye ilmu sana kujua halali na haramu ni nani? Ni Muadh ibn Jabal. Wa akrauha li kitabillahi, Na qari, na mwenye kuijua kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani ni Ubay. Wa alamuha bil faraid, na mwenye kuijua faraid, masala ya mirath zaidi ni Zaid ibn Thabit. Walikulli ummatin amina, na kila umma kunaye mwaminifu. Wa aminu hadhihi al-umma, na mwaminifu wa umma huu ni nani? Abu Ubaida Amir, Abu Ubaidati ibn al-Jarrah, ni mmoja katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo, bali bado wakali hai hawajaondoka. Ndugu zangu na watazamaji waheshimiwa, imekuja katika athar ya kwamba yule ambaye atakuwa hana ilmu ameangamia, hana furaha, yumo hasarani. Athar imekuja, kuna aliman, kuwa msomi, au mutaalliman, mtu wa pili kuwa mwanafunzi, hudhuria halaqatul ilmi, hudhuria darasa, au mustami'an, kama hutakuwa katika mtu wa pili kuwa mtu wa tatu, msikilizaji mzuri sana na mwenye kunufaika na kusikiliza darasa. Na alhamdulillah leo mambo yamekuwa sahali kabisa, kuna redio, kuna TV, vipindi vya Kiislamu. Au muhibban lahum, au mwenye kuwapenda hao wanazuoni, hao wanavioni, na kuipenda hii ilmu na kuwa karibu, zote ni katika njia za kusoma. Wala takun khamisan, wala usiwe mtu wa tano. Kwa nini? Fatahlik, utaangamia. Ukiangamia, je, utakuwa na furaha? Bila shaka huna furaha, umehasirika. Je, wewe hapo ulipo ni mtu wangapi? Wewe ni msomi? Je, wewe ni mwanafunzi? Je, wewe ni msikilizaji mzuri? Je, wewe ni mwenye kuwapenda hawa wanavioni? Na je, wewe ni mwenye kuipenda hii ilmu? Kama humo katika hawa watu wanne au mmoja katika hawa watu wanne, ikiwa mtu wa tano, ina maana umeangamia kwenye usomi huko, kwenye kujifunza humo, kwenye kusikiliza mawaidha humo, kwenye kuwapenda wanavioni wenye ikhlasi na wenye kutegemewa na wenye kufaidisha watu. Hutaki kuwasikiliza wala huitaki masala ya dini na ilmu, si mambo yako, wewe ni dunia, basi ujue bila shaka umeangamia na umepata hasara. Wadhalika huwa alkhusranul mubin, na hiyo ndiyo hasara ambayo ni kubwa sana. Mtazamaji wapendwa, waheshimiwa, kuna mambo matatu. Tutafuteni utamu katika maisha, katika mambo matatu. Ukikosa furaha na ukikosa utamu katika mambo matatu, milango ishafungwa. Hakuna sehemu nyingine utakaopata raha na utakaopata utamu isipokuwa sehemu ni tatu peke yake. Hizo sehemu tatu wazijua ni zipi? Je, wewe umeshikamana nazo hizo sehemu tatu? Na je, tukikujuza utakuwa na hamu kutaka kuzifuatilia na kuzithamini hizo sehemu tatu? Na utazithamini? Je, umezisahau nikukumbushe? Huzijui nikujuze? Umeghafilika nikutanabahishe? Mpaka hapa tutaonana tena insha Allah kwa kipindi chengine, tupate pumziko fupi. Thumma ba'da dhalika, barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
سلمت لك أمري ولك في حكمتك مقصد.
سلمت لك.